Na sasa na yule binti. Kwa sababu mimi nakutana tu na yule demu. Au mbona sikubali haraka. Maana sio kwa kubali, sio kukutana na mwanamke kama wewe. Chapo tu mwanangu huyu. Ah. Hili tatizo.
Hai, pepo kizuri sana.
Ehe. Kuba baba babake. Yaani nilikuwa nakusaka kinoma. Njoo hapa kwanza. Sinaongea na wewe? Hebu njoo. Hivyo dada, ile siku kitu ambacho kilikufanya wewe mimi nikutongoze hapo hapo na kunikubalia saa hiyo hiyo na kuchoma geto tena ndio ulikuwa kwanza kutangulia mbele. Kitu gani? Au ndio ulikuwa na lengo kuja kunipa maradhi yako, si ndio? Kwanza hata siamini. Yaani wewe siku tumekutana tu mara moja hivi na kwamba mimi nimekuelewa sio namna gani? Chapo ndio kwanza umeanza kutangulia kwenda geto. Kumbe una ukimwi wewe. Sikiliza nikwambie. Mimi nimekwenda kupima, nimeambiwa mimi nina ukimwi, umeelewa? Na tangu niishi na wewe, yaani mazingira yako sijielewi tu. Sasa ninachokuambia hapa nataka nikurudishie ukimwi wako hapa hapa, umeelewa vizuri? Lala chini hapo kwanza.
Hey, we kaka.
Nini?
Vipi?
Sasa nataka nikupe ukimwi wako. Eh?
Hey.
Kwa mawazo yako wewe na akili yako kwa unaamini kwa mimi nimeweuka, si ndio maana?
Makubwa. Sasa sikiliza nikwambie kitu usichojua.
Ehe.
Kama umepata hiyo tayari umeshaingia damuni.
Sasa
Hata kama ukashare na mimi bado wewe upo.
wewe lala chini hapo.
We kaka, una akili timamu wewe?
Bana sikiza nikwambie. Sawa, usifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Wameniambia ukirudia tena ukifanya mapenzi na yule mtu ambaye amekupa ukimwi, ukimwi unarudia yule yule. Sasa mimi nataka sasa hivi lala chini hapo nikupatie ukimwi wako hapa hapa sasa hivi. Umeelewa? Sitaki kesi na wewe.
Kuja kwanza nikucheke, maana nikicheka inaonekana kama dharau. Sasa sikia nikwambie. Huyo daktari aliyokuambia huyo amekudanganya. Hiyo ngoma mpaka kwenye damu. Kilichobaki twende wote kwa daktari tukachukue dozi. Ulikuwa hujui? Hata kama ukashare na mimi, huo bado unao mwilini.
Kwa hiyo umenipa.
Eh, umepata.
Sawa basi sasa nikuoe basi. Ah. Yaani ndio amenipa ukimwi.